Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kwa wanawake wanaotaka mahusiano yenye afya. Kwa hiyo hili ni somo maalum kwa wanawake ambao wako tayari kwenye mahusiano na wanataka mahusiano yao yawe mazuri. Lakini pia litawasaidia wale ambao wako kwenye mchakato wa kuingia kwenye mahusiano. Hii itawasaidia sana wawe na maarifa ya kutosha wanapoingia, basi wajue namna ya kufanya ili mahusiano yao yawe yenye afya. Ni mimi Mwalimu Peter nawakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tuanze tafakari yetu na kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwenye Wakorintho 11, Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 8 na 9, Biblia inasema hivi: mwanamume akutoka kwa mwanamke, ila mwanamke alitoka kwa mwanaume. Mwanamume akuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu hapa ni mwanamke kuwa makini au kutafuta hekima ya Mungu ili imsaidie katika mahusiano, ili aweze kutimiza kusudi la Mungu ya nafasi ya mwanamke kama mke. Mwanamke lazima atambue kuwa wewe umeaminika. Mungu amekuamini, amekupa jukumu kubwa la kumsaidia mwanaume ili aweze kutimiza kusudi la Mungu kama mume. Mungu aliona kuna kitu huyu mwanamume hana, anahitaji msaada. Kwa hiyo ule msaada ameuficha kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anahitaji hicho kitu kutoka kwa mwanamke ili aweze kutimiza lile kusudi la Mungu kama mume. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa utambue hicho kitu kama kweli unataka mahusiano yako yawe na afya. Sasa tunakwenda kuangalia mambo matatu ambayo yatakusaidia kuwa na mahusiano yenye afya. Mambo matatu. Kwa jambo la kwanza, lazima mwanamke utambue, mwanaume akikuangalia amone mama ndani yake, amone mama ndani yake. Akimwona mama ndani yake, hiyo ndoa au hayo mahusiano yatakuwa yenye afya. Kwa nini? Mama ni mlezi. Mama anapenda watoto wake. Mama yuko tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya watoto wake. Mama hawasemi vibaya watoto wake mbele za watu, bali atawalinda na kuwaonya kwa upole. Mama ni mvumilivu sana kwa watoto wake, yuko tayari kuwasamehe na kuwapa nafasi nyingine ya kujirekebisha. Na mtoto akimwangalia mama anamwona kabisa kwamba amepata msamaha, na hakika anajua akumbuki. Kwa hiyo ule upendo wa mama siku zote huwa unaweka alama kwa mtoto. Kwa hiyo mwanaume akimuona mwanamke ndani yake, lile pendo linaweka alama katika moyo wa mwanaume. Kwa namna huyo mwanamume lazima atamheshimu huyo mwanamke, atampenda sana.
Kwa sababu amemwona mama ndani yake. Tofauti ya wanawake wengine na wewe kama mke inakuwa kwenye nafasi wewe unapotambua na kuketi katika nafasi yako, ndiyo inayotofautisha. Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu amekificha, huyu mwanamume atakiona, na akikiona hana namna, hiyo ndoa lazima itakuwa na afya, itakuwa na afya. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke anatakiwa atambue, mwanaume anapoingia katika mahusiano ya ndoa ni kwa sababu anahitaji vitu viwili tu. Anahitaji kusaidiwa, anahitaji kuheshimiwa. Akivikosa hivyo vitu viwili, uwe na uhakika ndoa itapoteza afya, shida itaanza. Hataona ladha ya ndoa, hataifurahia hiyo ndoa, kwa sababu vile vitu ambavyo vilikuwa sababu ya yeye kuingia katika mahusiano hajaviona. Mwanaume akimfurahishi sura au umbo au muonekano wowote wa nje, unaweza kuwa na muonekano wa kuvutia, lakini hivi vitu viwili vikikosekana, vile vingine vyote vinapoteza thamani. Usije ukasahau. Kwa hiyo mwanamke yoyote anayejitambua anajua hakika kumsaidia au kukaa katika nafasi kama msaidizi na kumheshimu mume wake, anakuwa anatimiza wito wa Mungu. Afanyi ili mume wake ampende, anafanya kwa sababu anajua ni wito wa Mungu kumsaidia huyu mwanaume afikie hatima ya maisha yake, aweze kuendesha vizuri hiyo ndoa, muweze kufika katika lile kusudi ambalo Mungu analitaka. Unatimiza wajibu wako mbele za Mungu, na unavyompendeza Mungu, Mungu lazima atamtengeneza huyu mwanaume. Hata kama alikuwa aeleweki, ataeleweka, kwa sababu Mungu ataingilia kati. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 14 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Maanake Mungu anathibitisha kwamba kuna nguvu ndani ya mwanamke ambayo akiitambua na akaitumia vizuri, anaijenga nyumba yake. Tofauti hapo, anaibomoa. Kwa hiyo usikubali kuangukia katika kundi la wanawake wapumbavu. Jambo la tatu au kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukifahamu vizuri sana ili ndoa yako iwe yenye afya au mahusiano yako yawe yenye afya. Mwanamke katika ndoa, kabla ya mambo yoyote au jambo lolote unaotaka kulifanya au kulisema mbele za Mungu au mbele za mume wako, jifunze kujiuliza swali hili, litakusaidia sana kubadilisha mtazamo wako kulingana na nafasi ambayo Mungu amekuweka katika mahusiano. Hivi nimefanya nini ambacho kinaongeza thamani katika maisha ya huyu mwanaume? Nimefanya kitu gani? Kwa sababu huwezi kufanya kitu chochote cha kuongeza thamani kama hautambui kusudi la wewe kuwepo katika mahusiano. Ukishatambua kuna mambo utakuwa unayafanya ambayo yataleta mabadiliko yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka. Na unavyofanya hivyo vitu, utakuwa unaongeza thamani ya huyo mwanaume. Na unapoongeza thamani ya huyo mwanaume, mwanaume atakuja kugundua amepata kitu cha tofauti sana. Na kila wakati atakuwa anamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amepata. Na Biblia iko wazi sana. Biblia inasema hivi, mtu apataye mke kutoka kwa Bwana amepata kitu chema. Kitu chema. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani ya mwanamke ambacho ndio msaada wa mwanaume. Kwa hiyo kile kitu unapokifanyia kazi unaongeza thamani kwa huyu mwanaume. Tofauti na hapo, lolote utakalosema mbele za Mungu, lolote utakalosema mbele ya huyu mwanaume halitakuwa na thamani. Unapomheshimu Mungu, maanake unatimiza wajibu ule ambao Mungu amekupa. Unapata kibali machoni pa Mungu. Ukishapata kibali machoni pa Mungu, uwe na uhakika hiyo ndoa itapata kibali machoni pa Mungu. Wewe una nafasi kubwa. Tumia hiyo nafasi kujenga nyumba yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.